Kwa jina naitwa Selina Modesti Banzi, natokea Dar es Salaam, ni mkazi wa Kimara, wilaya ya Manispaa ya Ubungo. Kuelekea siku ya maadhimisho ya siku ya watu wenye albinism, siku ya albino duniani, napenda kuzungumzia changamoto zinazomkabili albinism. Changamoto zinazomkabili albinism, cha kwanza kabisa, yani ni ile kupata fursa ile, yani kama kwa mfano kazi au ni kwa mfano mikopo kufanya biashara, yani hiyo ni mara chache sana waga hatushirikishwi, au kama kuna sherehe za serikali huwa hatushirikishwi. Albino yani tuna changamoto nyingi sana. Changamoto nyingine pia ni ukosefu wa mafuta ya ngozi ambayo yanazuia kansa ya ngozi, na kingine kofia ya kuvaa kujikinga na jua pamoja na miwani na nguo za mikono mirefu. Tunaomba serikali husika, Wizara ya Afya, mtusaidie sisi albinism, tuna changamoto ya ngozi, mtusaidie tupate na sisi kusaidiwa, na pia tupate uwezesho kama kuna mikopo tupate, ili tuweze kujikimu katika maisha yetu. Isitoshe kama mimi Selina, mimi sina wazazi, sina baba, sina mama, na mimi binafsi nilisomea mambo ya hoteli na mfadhili, nikasoma, lakini ikaja nikasoma nikaenda field hoteli moja iko hapa inaitwa Southern Sun, lakini sikupata ajira, na mpaka sasa hivi nalalia vyeti vyangu nyumbani, kila ninakopeleka barua naambiwa kazi hamna. Hiyo ndio changamoto mojawapo. Tunaomba serikali iongee na mashirika, iongee na watu wanaomiliki makampuni, ituwezeshe tu, ituajiri sisi watu wenye ulemavu. Tukiwezesha tunaweza. Sio kwamba mbona tunaona kuna mawaziri albinism, kuna wabunge, kuna sio Tanzania tu, nchi mbalimbali albinism wapo. Nadhani hata wanyama kuna albinism vile vile.
Asante.
Pia tunaomba serikali chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na makamu wake wa Rais Mheshimiwa Philip Mpango, kuna changamoto ilizuka hapa katikati, sintofahamu ya mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi. Kuna kijana mmoja ameuawa nahisi Geita ameuawa, nahisi hayo mauaji yanatoka yanafukuta tena chini kwa chini. Kwa hiyo tunaomba serikali husika ifuatilie hili swala, kwa sababu tulikuwa tunaishi kwa amani na upendo chini ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli hayati. Tulikuwa tunaishi kwa uhuru na kwa amani, tulisahau masuala ya mauaji. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Rais kesho, Mwenyezi Mungu akimjalia, panapo majaliwa akija kesho, tunaomba asikilize changamoto zetu, na pia jeshi lake lihusike na watu ambao wanafanya mauaji albinism, na pia kama kuna kesi zipo zimerundikana kwenye vyombo vya sheria, basi zichukuliwe zianze kushughulikiwa upya, tuone tunasaidiwaje watu wenye ulemavu wa ngozi.
Asante.
Mimi nilikuwa naomba sio kwamba albinism akiwezeshwa hawezi, anaweza. Serikali itutafutie, yani ikiwezekana waongee na watu wenye mashirika, makampuni, sisi ambao watu tumesoma tunalalia vyeti tuweze kupata ajira au mikopo tuweze kuwezeshwa na sisi tukaweza. Albino hashindwi kitu. Albino kama mtu wa kawaida. Mimi changamoto yangu ni ngozi.